Hiyo barabara tutazungumza sasa itaanza huko ama pande ingine. Your Excellency, let me take this opportunity to request Daktari Wachira, MP Laikipia West, also take the shortest time possible. Wachira.
Asante sana Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, Cabinet Secretary, sorry, Chair of Council of Governors, Governor wetu wa Laikipia, Mheshimiwa Joshua Irungu, all other protocols observed. Majina yangu ni Daktari Wachira Karani, mjumbe jirani ya Laikipia West. Nachukua nafasi hii kukukaribisha hapa kwetu kwa kaunti yetu. Najua Your Excellency, mimi si mhubiri, lakini nasomanga Biblia. Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri alilaumu mabishopu wetu kwa kusema mambo ya kisiasa ati wakatumalizia. Na yeye aliposimama hapa anasema ya Laikipia East, ya Laikipia North na Laikipia West. Biblia inasema Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, usiangalie ile kaspeki kako kwa jicho ya mwingine, uangalie hata ile rogo iko kwako. Kwa sababu sasa umeongea yangu yote, sijui niseme nini. Mimi Your Excellencies nimetumwa na watu wa Laikipia West. Wakaniambia kwanza nikupee pongezi kwa sababu kutoka huko kwetu Laikipia West ulituchagulia Mheshimiwa Honorable Mariru kuwa PS wa Defense. Tunakushukuru sana. Na tunajua Your Excellency kuna tunafasi twingine tunakuja twa CS. Huko hatujamaliza watu, twakuomba kwa heshima. Ikiwa nafasi itapatikana, tafadhali kumbuka mmoja wetu kutoka Laikipia West. Ya pili, Your Excellency, kuna kitu moja mimi, wewe ndio role model yangu. Na wakati nilikuwa mjumbe 2013, 2017, mimi wewe ndio ulionyesha mimi njia. Huko kwetu nimekuangalia mambo ile umefanya kutoka uapishwe. Yale promise zote ulikuwa umeweka kwa Wakenya unaenda ukitimiza. Kasema mambo ya fertilizer naona umefanya. Kasema mambo ya port services utarudisha cost ukarudisha. Tunaona ukienda ukifanya, na najua hata yale umetuahidi siku ya leo wakati tulikuwa mkutano utatutimizia. Mimi nitarudia tu hata kama Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri alikuwa amesema mambo ya barabara zetu. Huko kwetu kuna hiyo kabarabara ilikuwa imeanzishwa huko Maina Village ikafanywa kama mita 500 ikasimama. Tunakuomba kwa heshima kwa tamu hii yako, na najua utajibu wakati utaamuka, utumalizie hiyo ya Maina, na sio Maina peke yake, iko village nyingine ambayo iko kilomita 1 kutoka hapo inaitwa Manguo. Tufanye hiyo, na huko ndio wananchi wale wengi wanaishi, wale wanafanya Nyahururu. Barabara ile ingine tumekubaliana Your Excellency ni ile ya kutoka Kinamba, tulifanya tukafika Kinamba, sasa tumalize na ni barabara ya Security Road, tumalize ipite ifike pale Matweku, irudie pale Maua, irundi Tandale. Na sio kubwa Your Excellency, ni kilomita 27. Ya mwisho ni kale kambarabara kutoka Muhoteto kupanda Kaiti Kundarira mpaka Jebi. Na hiyo tumalizie ndio Laikipia West ikae sawa sawa, Your Excellency. Mimi sitasema mengi, ile tu nitamuuliza watu wetu. Na mshukuru sana kaunti yetu ya Laikipia. Wakati mlisikia mtu mwingine anatuambia tufanye maandamano, nyinyi hamkumsikiza kwa sababu hii si wakati wa maandamano. Serikali hii iko na miezi 4. Na tangu tuchague mawaziri ni miezi 2. Tangu tupitishe ma PS ni mwezi 1. Sasa tutaandamana juu ya nini? Mimi nilishangaa sana. Kama mimi niko na kijana ama wewe uko na kijana, aoe msichana, na wewe ameoa msichana wako, msichana ameletwa kwako. Akikuja huko wakimaliza miezi 4 ate uite familia yenu mfanye maandamano, hakuna mtoto. Sasa mtafanya maandamano, atatoka wapi kama miezi 9 haijakwisha? Naomba tupatie serikali hii yetu nafasi itufanyie kazi na Mungu awabariki. Asante.
Huyo ni Daktari Wachira. Daktari, tafadhali samehea mimi.
Hata makosa nimefanyia kwa kanisa, kwa hivyo hiyo imekwisha. But umesahau tumeahidiwa market ya Nanyuki na Nyahururu market also. Si ndio hiyo? Nyahururu market tumeongea maneno yake na Nanyuki market. Tena unajua mimi miaka yangu siasa mingi sasa nikikuja hapa sina nafasi nyingine ya kuongea sana, ndio umeona naongea sana. Your Excellency,